Welcome to Lamasters TV live interview. I'm your host, MC Alwatch, and our guest artist of the day is
Trap Boy Big Trip.
Our guest artist of the day, as you have heard, is Trap Boy Big Trip. So let's get to know Big Trip more. So Big Trip.
Yeah.
So Big Trip ni jina ya usanii ama Big Trip ni jina yako tu, surname ni gani?
Big Trip ni jina ya usanii.
Mbona ukaamua kublend in hiyo Big Trip?
Kuna kutrip ni maisha. So Big Trip mimi msee nafanya tu vitu zingine extraordinary. Iko tu sawa.
So nini ilikumotivate sana ukaamua ama nini ilikuinspire ukaona like nitumie the word Big Trip? Kuna ile like nilikuwa naitwa na kuna wakati tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo, watu walikuwa wananiita, kuna ile like hii kitu ni kuna msanii fulani ama kuna role model wangu fulani alikuwa huku juu alikuwa anatumia the word Big Trip. So nini ilikumotivate sana ukachukua hiyo jina Big Trip?
Kenye ilinimotivate sana kuchukua jina Big Trip si more vile like mi ni ule msee wasee wamekuwa wakiniita jina nilikuwa naitwa kitambo, nilikuwa tu msee fulani janjezi naitwa Ayoko, jina sungu tu fulani. So like mi nikaona ni kama maybe kuna kitu fulani mi hufanya yenye wasee waelewani, lakini mi nikaona ni lifestyle yangu, so kama na trip ni sawa, lakini so nikachukua hiyo jina Big Trip. Apart from hiyo, msanii mwenye nilikuwa na look up to, msee alifanya mostly nikaingia kwa ngoma sana ni Big Sean. So nikafeel hiyo line niko tu sawa, Big Trip, jina Big Trip ikakaa.
Big Sean, Big Trip.
Yeah.
So mostly ulikuwa motivated sana na Big Sean. So Big Sean alikuwa your mentor in terms kuingia kwa game ya muziki.
Yeah. Yeah. Yeah, alikuwa Big Sean. Muziki yake ilikuwa inani-inspire tu sana.
Alikuwa Big Sean. So like mafans watauliza like Tony anatoka wapi? Wanataka kujua background ya Tony. So unajua mafans kuna tu watu wanataka kujua.
Background yangu nimelelewa msee wa mtoi wa kanisa, nilikuwa napelekwa church sana sana. Yes. So nimefanya vitu hizo ma dancing na stuff za church. Nika get too used to ku entertain wasee, kufanya kitu inaweza inspire ama na educate msee in some manner. Yeah. So ni kitu mimi sidai ku let go, so inaendelea tu mchana.
Na kama ulikuwa church choir, mbona ukaamua like sasa usifanye gospel, ufanye kitu kingine different na gospel?
So unajua msee ana grow na una grow, una find out kuna feelings zingine zenye like zina unaamua kufunguka, yani lazima uongee, huwezi jiwekea vitu. So mi nikisikia kitu inanibamba na kitu yenye pia mi na feel msee anafanya na appreciate na msee amenifungua macho, so the more naendelea kwa muziki una find out vitu more, venye msee anajiexpress kama na go down through vitu zingine, kuna highs and downs, so mi niko tu hapo.
So kuna hao mafans wanataka kujua like Big Trip anafanya genre gani ya muziki?
Nafanya trap boy, na mostly nadai kumejor kwa emo rap cause kuna venye mi na feel tu hakuna haja kama niko nayo niko nayo, lakini kama bado sina, acha nijifunze kujiexpress, unacheki. So for now mi nafanya emo rap na jiexpress tu emotions zangu kenye na feel venye kuna go down, iko tu easy. Yeah.
So unafanya trap na emo rap.
Emo rap, yeah.
So like maybe kuna fan hapo nje haezi elewa that term hiyo emo rap. Unajua like wanajua tu kuna rap, kuna trap, then kuna hip hop. So inafaa unawaambia like emo rap ina entail E na E. So like unaweza ambia your fans what is emo rap.
Emo rap ni a type of hip hop trap music, but majorly ina involve emotions and stuff, like fuck hizo riches and stuff, like tuna go through real stuff and until tuziface, like huwezi ficha vitu zenye una go down Ni fiti.
So hii music career yako umeanza lini kufanya muziki?
Nimeanza 2015 ndio nilianza, like niliamua kuindulge kwa music sana juu nilikuwa so much consumed by hiyo like energy yangu mob nilikuwa na spend kwa music. Nikaona hakuna haja nijifinye nifanye kitu yenye manzee na feel ni kama maybe inani drag ama inani waste time for some time, so mi nikaamua acha tu niingie muziki.
Kufanya muziki. So like kuna hii swali naweza kakuuliza tu. So like umeanza 2015.
Yeah.
So like kuna wale like fan, eh? Kuna wale fan base, like fans wako wale umeanza nao huko chini hadi sasa hivi penye umefika. Kuna najua umesha tracks zingine. So umefanya tracks ngapi so far mpaka sasa hivi?
Nimefanya tracks kama sita hivi.
Tracks kama sita.
Yeah.
So and zimekuwa released ama bado unacheza tu nazo kiwewe ama?
Ziko kwa Mdundo, zinapatikana Mdundo ama SoundCloud. Yeah. Big Trip.
So kuna ile fans ku maintain fan base. So wewe unafanya nini ndio maintain hiyo fan base yako? Una move na mafans wako na una make sure mafans wako wana feel vibe ya muziki yako. So wewe unafanya nini towards working on that?
Na make sure mafans wanajua kenye niko ama kenye nafanya at the moment. So ni through social, mi natumia social media na show wasee like sahii ni hivi, rada ni hivi, tunaenda hivi. Yeah. Na despite that moves zenye nafanya like huko nje hata kwa hustle, like na show tu wasee, na reach out kwa wasee, like ushasikia stuff fulani, kuna wasanii fulani juu wasee pia na work na wasee, like ni kumove pamoja. So nikisikia msee anafanya mziki na nipate chance ya kumintroduce kwa msee mwenye anapenda mziki, like mi na show tu msee like tunachapa mziki na mbogi yetu ni hii, na penye nafanya kuna msee fulani na msee fulani mwenye pia anafanya mziki hii. Anaweza kosa kupenda yangu lakini ya huyu msee ikubambe.
So we are taking our first commercial break. We will be back after the commercial break. Don't dial.
Ha, ha, yo, yeah. Lamasters, let's go.
Bitch, you going crazy.
Big Trip. Y'all think it's easy.
Z.
Masters. Yeah. Y'all think it's easy, man. It ain't easy.
Yeah.
Yeah, y'all think it's easy.
Easy.
I'm not trying to be good, I'm trying to be great.
Yeah.
I'm on your TV.
I'm on your TV.
Really, I'm in my hood, I'm living great, it's on my CV.
TV.
I ain't about talking rude, I'm chasing bread, you bitches greedy.
Hey, hey.
Y'all gon' know my name, I caught you mad, you can be me.
Yeah. Hey.
I'm not trying to be good, I'm trying to be great, I'm on your TV.
Yeah. I'm on your TV.
Really, I'm in my hood, I'm living great, it's on my CV.
Yeah.
I ain't about talking rude, I'm chasing bread, you bitches greedy.
TV. Yeah.
Y'all gon' know my name, I caught you mad, you can be me.
Hey, hey.
Thank you our viewers for maintaining. We are just from our first commercial break and bado tuko na artist wetu hapa Big Trip ambaye bado tume relax naye kwenye studio.
Yo, yo.
Wacha tuzidi kujua Big Trip. So Big Trip, kuna wale fans wangependa kukusikia ukiwafanyia flows, ukiwapea freestyle.
Yeah. Yeah.
So unaweza chukua hiyo opportunity utupe freestyle ubambe mafans.
Yeah. Okay. Hii track fulani. All of a sudden you act new. No one can tell it I'm brand new. Wake in the morning I fine tune. Never gonna be on a last two. Daily I been on my rhymes too. Trapping, I'm rapping, the money got new. You got the feeling, gon' bust the move. I got too much and a lot to do. All of a sudden you act new. No one can tell it I'm brand new. Wake in the morning I fine tune. Never gonna be on the last two. Daily I been on my rhymes too. Trapping, I'm rapping, the money got new. You got the feeling, gon' bust the move. I got too much and a lot to do. Yeah, Act New, hiyo ni project fulani pia tunawakia tunafaa kudrop soon.
So hiyo ni upcoming project.
Yeah.
So far umeandalia your fans Projects kangapi mpaka sasa hivi?
So far tuko na projects kama nne tano hivi zenye zinafaa, ziko studio.
Bado ziko studio. So hizo ndio ni zile mafans wakaange tu akikaa hapo akingoja tu
Mafans wasichoke kungoja.
wakajua something is cooking up, something is coming.
Yeah, tukinyamaza ni kazi inachapwa.
Behind the scene kazi inachapwa.
Yeah.
So mbona umeamua kutumia the western side sana, ukaacha Kiafrika umeenda west? Mbona like mtu anaweza feel like manze huu msee si Mwafrika hapa, ama kama ni Mwafrika ni mtu wa South Africa huko, mtu wa SA, ama ni mtu anatoka Atlanta huko, ama mtu anacheza ma LA. So mbona ukatumia hiyo nini?
Sikuchagua hata mostly, mi ni kenye tu nilikuwa tu nafanya, like nilikuwa driven mostly to that side. Mi ni mtu nimegrow nikiwatch TV sana,
So
so like sijui kama ni environment ama nini, like nilikuwa tu driven to that side.
umekuwa current sana na the western culture, hiyo culture yao, the way they talk, as in vile tu wako tu, hiyo culture ina kuna tu ile
Not really. Iko fiti, iko fiti.
iko fiti, eh? So like Big Treep, kuna hii swali like mafans wanapendanga sana kujua, eh? Mafans like wanaulizanga like, hey, like manze msanii wetu, like huyu msanii wetu huyo anafanya nini, unaona? Ili tuseme sai wanaangalia like sai wewe ushatengeneza your fan base na kuna wale ma upcomings, so unafanya nini kwa wale ma wasanii upcomings?
Yeah. Wasanii upcoming.
Yeah.
So far siwezi sema ni mob naweza do. Kenye naweza do mostly ni maybe share tu project ya msee kwa msee mwenye pia mi hushare kwake zangu zenye na feel huyu msee anaweza penda hii stuff. Like na feel ni kama hiyo ndio the best naweza fanya sahi. But the more tuna move, pia una find out some other ways kama event, kieka ka event huwezi rock event peke yako the whole time. So like ni kustick tu na msee una feel vibe yake na msee mwenye ako true, so
So then kuna hii swali, eh? Like unaangalia like kufanya kazi na nani in future, like let me just say collab.
collabo.
Yeah.
Collabo so far nimefikiria kufanya collabo na TNT, ka inaweza, na Young Drake is part of msee pia nimechekia akigrind ever since, na napenda pia muziki yake, so hao ni part of wasee wenye ningependa kufanya projo nao. Na kuna ma upcoming ma underground pia, kuna maboys wananichezea mangoma za matrapa fulani zina nice, yani like una feel kuna wasee wanafanya stuff yenye na relate nayo yani, so ni wasee wengi tu, yeah. Juu una get introduced kwa wasee daily, so huwezi sema ni huyu msee tunadai kufanya projo na yeye, yeah.
So like what's your future plan? Future plan yako ya muziki,
Future plan yangu ya muziki
in the next coming 3 years, in the next coming 5 years, one year, future plan yako ni gani?
Future plan yangu ya muziki mostly ni by the time hiyo the next 3 years like umesema, main aim yangu ni kuinspire tu wasee. Kama kuna a way inaweza educate msee, mi nabonga na kuentertain wasee pia ni lazima, so like ukifeel lifestyle yangu kaa ina msee amerelate nayo, si tuna vibe.
Pia drip.
Yeah, drip pia ni lazima juu na mziki nadai pia promote one of the things nimekuwa nikidai kuwa nazo kama ki fashion line fulani, like yeah, mziki inafaa kufungua vitu mob, so like mi naitegemea tu sana.
So kuna kwanga ile, kuna vile sijui community yako imechukuliaje muziki unafanya, kuna vile familia, kuna ile familia na community, kuna vile ile wanachukulianga artist, alafu kuna hii part ya Na parents, wacha nikuwe tu specific. So wazazi wako walichukuaje vile uliingia kwa the music industry?
Hawakuichukua poa majorly juu ilikuwa ina interrupt na story ya chuo sana, so ni sijui kama ni normal, lakini the more mzazi anasikia ngoma moja mbili, anasikia venye msee anakaa chini, like si kitu rahisi hadi yeye anaweza feel like huyu msee kuna kitu anajaribu kushow ama anajaribu kufanya. So like with time msee ana accept na anaona na lifestyle yako, anaona like huyu msee maybe mi nafaa kumwelewa, ni connect the dots, nifanye moja mbili, nisikie mo nijue. Yeah.
Na hiyo society imekuembrace aje na hii muziki yako?
Society ni noma. Yeah. Ni noma, ni noma.
Ni noma aje?
Ni noma juu msanii kama kawaida, lifestyle ya msanii like watu wanasema tu wewe ni ule bad boy fulani, cheki unaharibu watu wa wasee.
Yeah.
So like mostly unakuwa driven to, saa zingine unakuwa tu loner tu juu sasa ni society imekuweka hapo, lakini like pia ni wasee huwezi wa fight back, so ni wewe kufanya more wakuelewe than fight society. But mi na believe with time ukijiexpress tu fiti, wasee wataku accept na watajua muziki yako kenye inamaanisha.
So hii swali naye ni yangu hii. Hii sasa si ya mafans. Kuna hii swali like ningependa kukuuliza, ni swali moja simple. Eh? Like sahii unafanya muziki, eh?
Yeah.
So kuna kwanga ile like hii muziki uko under label, umekuwa signed under label ama unaifanya tu kivyako, ama pengine uko na label yako we mwenyewe? So hii muziki yako ni unaifanya aje?
Mziki sahii tuko under Lamasters, yeah, ka contract fulani, short term fulani, but
Sio umekuwa signed under label Lamasters?
bado sahii niko under Lamasters contract, yeah. But despite that pia ni kustruggle tu huko nje, ni kutafuta. Ukipata chance roga na roga, management ikikubali mimi nachapa tu.